Nataka kumwambia tu kitu moja, hadi kama alitutoka akumbuka mahali alitoka sana. Hiyo si fiti. Hufai kutumia wasanii hiyo design. Tunapost, unampost video moja sasa yenye una subscribers, lakini ukiomoka unasahau hadi watu wenye wafanya muraia kutambue. Unaona? So
Why didn't you pay for this beat though?
Tips, beats, and tutorials.com.
Kenya. Please go and subscribe, share, comment, na kama huja subscribe nakwambia ngo subscribe na ushare na comment. Leo unaona leo niko na watu wangu. Leo content ni different kwa sababu leo nimeamua kutafuta Master in Kayole. Acha wajiintroduce ili tupige nao story, si ndio? Tuanze hapo, unaitwa nani?
Mimi naitangwa Waziri Mkuu. Mimi ni arifu ya master.
Wewe kwa Master ni arifu yake.
Mimi ni arifu yake.
Shukrani, huu ni arifu ya Master. Acha sasa tuongee na Master. Sukaribia hapa hivi director kwanza ndio Master aweze kuongea. Ya, niaje Master, uko fine?
Bana bana. Fiti sana bro manze. Niko fiti jo, nikukaza tu manze.
So far umekuwa ukiendeleaje?
Mi niko fiti. Ni shughuli tu juu. Ni shughuli tu lakini venye tu mambo yuko fiti lakini kila kitu itakuwa tu fine. Ni shughuli tu.
Tuliweza kuona video yako kitambo ya Mungai Eve, si ndio? Hapo sasa ndo wasee walikujua. Sasa ulifeel aje vile wasee wenyewe waliweza kukujua?
Mi yenyewe nilisikia fiti. Na huyo mdem alionanga vida na alipatananga na wasee fulani hapo. Sawa wasee wananitambua. Wakamwambia kuna mori fulani huitwa Master. Ni mngori. Sasa huyo mdem sasa alikuwa na 10K subscribers. Akakam tukabonga na huo mori wake. Akasema yeye tunaweza piga shughuli na hata kama kunirekodi na post mavida. Sasa mimi nikajuanga sijui sikuwa na tenje. Nikajuanga fiti. Mdemu nikampigianga mastingo kadhaa. Akapost na zikacheza fiti. Sasa hizo video zifikisha 60K na one week. No, saa yeye akapost ya kwanza nikifanya style tena akarudi saa akakuja tu akapita 2 days tukapost ingine na akanipiga interview. Sasa after hizo mbili huyo mdem nilishinda kwa ni redaki. Enda kama tunampigia tu tenja tunaonyesha tunakaa wenye wa subscribers wameweza kuongezeka. Akatutoka hiyo tu design, lakini nataka kumwambia tu kitu moja. Hadi kama alitutoka akumbuka mahali alitoka sana. Hiyo si fiti. Hufai kutumia wasanii hiyo design. Unampost video moja sasa yenye una subscribers, lakini ukiomoka unasawadi watu wenye wafanye murayi kutambue. Unaona? So mdem mimi naweza sema yenyewe ako tu fiti hadi kama ameomoka, iko tu fiti, tunamwombea omoke kabisa, lakini asifanyange watu hiyo design. Kasa yeye hizi ni post na alikuwa amenipostingi. Mbona? Mbona asinipost saa hii na alikuwa amenipostingi kitambo? Juu amepata subscribers wengi, hata kudili watu kari komundi. Bombo clat pussy. Sasa mimi hadi usiponi post tena. Mimi nilishajulikana Kayole mzima. Hadi venye wasee wananitambua bila matenje. Naambianga tu saja mtu kipata watu wenyewe wanatambua, hata wengine wako na mama tumbo. Wana mamukia ati wataingia online, unaona? So mi hadi kama ni post, mi sitambui hiyo. Wewe hadi usiwahi ni post. Hadi hizo video kitaka uvute.
Kwa hivyo wewe ni message gani unaweza patia Mungai Eve? Si ni Mungai Eve? Unaweza mwambia message gani?
Naweza mwambia, mimi naweza mwambia hadi kama ameomoka, hawa wazee wa kitambo wenye walifanya ngomoka ile siku yenyewe kuwa na form. Mpaka kitambo kama unasemana fair. Naweza taka kumwambia sawa sasa anafaa hadi aende kukuta mtu mmoja mmoja. Saizi yako na dinga sijui mbili amebai mpya juzi. Alafu hadi mzee kama mimi bado nilikuwa na nduthi, hadi sasa niko na nduthi, unaona? Hawezi kama hadi kuniambia sandi na hiyo siku yako nafikishanga. Sasa akipost video zitafikisha hadi 1000. Lakini saa hii lakini mimi ndo nilikuwa kwanza kwa channel yake kufikisha hiyo 60K na wiki moja. Nilikuwa nimewashangaa hadi akina Madocho sijui akina nani.
Master, bado pia tumeona hii story yako ya kuinua inua mapikipiki, si ndio? Unaweza tuambia ulianza ngaje, ulijua ulianza kuendesha pikipiki ukiwa na miaka ngapi?
Mi kaa ni chuo yenyewe, sikuwa napenda chuo. Saa ni utokeanga ni hadi 8 siku mada. Saa ni kutoka tu hivi nje napatana na mamori na naambia nikaambia ngamuri wangu mwingine hapo, shika hii nduthi twende hivi unifundishe nduthi. Kitambo sasa ni mzaa ako na miaka kaa 40. Na hiyo siku alikuwa na miaka kaa 25. Nikaambia go mzaa, ni aje mimi hii nduthi hadi kama ni mzee nataka kuendesha nduthi. Sasa mzee alikuwa kama mingi na mtole namjenga, mimi nashinda nduthi yake siku mzima. Yaani nilikuwa na miaka kaa 7. Hapo ndo nikaanza kufanya hizo saa mastingo nazo, lakini nimeanza kaa 4 years ago. Juu nilikuwa nafanyanga nilikuwa nafanyanga kitu watu wanastuka, sikuwa najuanga, lakini nikaenda hivyo nikitrain. Tunaona mavida hapo kwenye tumetoka. Nikaenda hivyo nikitrain hadi nikajua style hizo ma style zote.
Sasa kwa hiyo process ya kutrain ndio uweze kukua hivi expert hadi sasa nasikia unaitwa master, si ndio?
Bana.
Hujaianguka?
Mimi kudunda si ati sijaidunda, but sijaidunda nikifanya stingo. Mimi mwenyewe sijaidunda.
Na ndio maana sipendangi kufanya stingo, hadi kuna stingo siwezi fanya karibu na msee.
Mm.
Unaweza fanya kitu na nduthi ikamu yani Mr. Dunda, lakini inaweza kampekea kivi iangushe wa ibonde msee, unaona?
Mm.
Hadi ushinde kwa nini magoe.
Mm.
Lakini mimi yenyewe mimi najiita King of Riders, Master in Kayole, unaweza subscribe channel yangu. Na bado na sasa mimi nataka kuwa kuna mamorio kaa hawa, mamorio tutagrow kimoja, unaona?
Mm.
Si dem kaa huwa shamake ati akikupost ni mara moja ataikupost. Mimi nataka kuwa kuna mamorio kaa hawa, mamorio yenye tutapiga shughuli mob.
Mm. Sasa bado masa nauliza, naseme mse akama kwambie umfundishe hii style. Unaweza mfunza?
Nitamfunza ndio, but kuna hadi mori wangu fulani, kuna clip moja hapo sijui imetrend. Kuna boy wangu fulani huko Naivasha, ocha kwetu. Tulienda huko tukafanya mastingo, tukabamba kijiji mzima, kijiji hapo ikabambika. So mori, misa unajua nimeenda ocha once car after 3 years.
Mm.
Sasa mori si after tulikuwa tumeenda ngavisha, sasa nikaenda nini, tumeenda ile kijiji, tumerore. Hadi unasikia usiasi au uitwa, ati anaambiwa, "Hey, hawa vijana vitu wanafanya. Huyu kijana kitu anafanya inaweza kuwa si mtu wa kawaida na akaiba hawezi shikwa." Juu kama anaendesha pikipiki na mguu mmoja, alikuwa anauliza watu wa nduthi, "Nyinyi mnafurahia huyu jamaa anaendesha pikipiki na mguu mmoja?
Mm. Mm.
Na akiiba hapa mtaweza kumshika?"
Mm.
Sasa usiasi unasikia mimi unita, lakini unajua watu wa nduthi wako wamenitambua, nilikuwa nimewabamba.
Mm.
Nikipiga stingo huko juu nimeenda hivyo juu. Sasa ngoja nirudi wanishike.
Mm.
Msee mmoja wa nduthi kama anataka niambie, "Master safisha usirudi." Nikasafishaga juu yenyewe gava yetu itai kusupport talent, unaona?
Mm.
Inataka tu, yani inataka tu yani mtu kaa sana njege kama apate kufanya kitu kaa hiyo, yeye anataka kutoa mbio.
Mm. Mm.
Hataki kujua kijana anafanya hivi kwa nini.
Mm.
Yaani unaona wewe ni mtu hatari ukifanya vitu kaa hizo, unaona? Lakini kwa hivyo, supporting ma talent bro. Kaa Kenya mimi ndo naendesha nduthi na mguu mmoja, hakuna msee mwingine.
Mm.
Kwani hamwezi sikia poa vijana wakienda hadi majuu kurace na wazungu? Na sisi ni wangori.
Kwa hivyo unasema by the way umeniambia huko Naivasha saa walikuwa ndani.
Huo msee, huo uko Naivasha hadi mimi after saa tumetoka huko, tumerudi hivi, saa nikapiga ngote nje na mori mwingine akaniambia, "Master, kuna mori wangu mwingine wa train style yako, naenda akiivisha."
Mm.
Nikamwambia, "Fiti kana ivisha naweza taka hadi kuona mabest wanafanya hivyo."
Mm.
Ndo watu wajue wenyewe ni talent, watu wengine wako wanajua.
Mm.
Sasa huyo kijana akasema ngarekodiwe mimi nitumiwe, hiyo ni style venye anafanya.
Mm.
Hadi hiyo clip niko nayo.
Mm.
Kijana unasikia nduthi hiyo au inua anashindwa kurudisha na dakika imemtupa kwa mtaro. Sasa anaiko chuma mguu.
Mm.
Sasa kitu nataka kwambia wase wenyewe, fanya kitu unaweza, usijaribu kitu huwezi.
Mm. Mm. Sasa wewe nikuulize, wewe hii yako ni kama talent ama ni kujikuta ama ni kutrain?
Hii yangu naweza sema ni talent juu mimi hakuna mtu ashani train mimi.
Mm.
Mimi yenyewe niko tu mngori kivyangu, hakuna mtu ashani train ati master kama mfanyaga hivi. Juu hata vitu ni udu. Hadi jana nimetoka dina huko, wase wa nduthi wamenitambua wote.
Mm.
Hadi ukienda huko kuulizia master utaambiwa ni nani. Sasa mimi ndo master. Siku ya Mungu hivi nilikuwa hivi, sikuwa na kafara. Lakini sasa hii naficha tu white kiasi.
Mm. Mm. Sasa Masa, nikuulize swali lingine moja. Tuseme waso gava ya Kenya sinasema huko Naivasha walikuwa wanasema unaweza iba. Sasa hiyo ndo challenge moja. Unaweza tuambia challenges zenye una facing wewe kama master wa nduthi, si ndio? Ni challenges kama gani una facing? Kwa sababu
Mi chana nyenye new face ni kaa yani ukiwa kwa rodi kuna kitu huwezi fanya mbele ya wasee juu unaogopa, kuna unaweza taka kuonesha hii mbogi kitu.
Mm.
No, siwezi fanya kitu juu sijui hapo kuna njege.
Mm.
Njege hata unaumeinua nduthi hivi, hadi anaweza kunyambishia juu atashindwa, huyu jamaa anapeleka aje pikipiki.
Mm.
Unajua vijana wengi wamechoma na huko snatch matenje na manduthi.
Mm. Mm.
Sasa unaweza fanya kitu njege aonekana wewe ni huyo snatcher na si wewe bro.
Mm.
Lakini sasa mimi nataka kwambia tu wase wajue hii yangu yenyewe ni talent na yani tu ni support tu na mtu yote mwenye anaweza dai hadi nadai next year dai sport bike, unaona?
Mm. Mm. Mm.
Nadai ni kazi ni sport bike, mimi sipendi kuomba. No, kama kuna kibazu kiko hapo, unajua mabazu wako wanatuona.
Mm. Mm.
Hakuna kibazu kiko hapo kinaweza jitolea. Kwa tu viti kinipee moja.
Mm. Mm.
Mimi najua inaweza come through. Naweza kuwa mgori mbaya sana.
Masa, alafu naweza kuuliza hii swali. Tuseme yani si bado kuna hii mambo ya racing, unaweza kuwa racer?
Sasa unasikia mimi ndo king of riders in Kenya.
Mm.
Unajua sasa Kenya hakunanga hizi mambo za race.
Mm.
Sasa ni maybe majua ma South Africa na huko.
Mm.
No, saa gava ya Kenya unajua sasa ikaamua yani ikaamua inaweza make ati sponsor muri moja. Muri moja kuenia na represent Kenya kugonya, unaona?
Mm.
Juu mimi niko sure hadi ya wazungu. Tukae kwa hivi nao race. Hakuna mtu anaweza niona. Na hizo bike zao inaweza wakojorea mbaya sana.
Kwa hivyo unasema wewe ukiweza pata hiyo chance ya kuwa racer unaweza.
Mbaya sana. Mimi ni king of riders bro.
Mm.
Hadi watu Kayole wanajua. Maybe sana huko kwingine wanajua, lakini Kayole mtu anaona hivi video anajua tu ni master.
Mm. Sasa tuseme mjamaa kwa hapo anadai kukusponsor. Unaweza mwambiaje? Hebu mwambie hapo kwa mbele ya kamera. Juu hii video naona kama ita trend, si ndio?
Sana.
Mm.
Sasa mimi kitu ya kwanza, mtu anadai kuni sponsor, mimi sina management na yani hadi hakuna ati mtu ati sijui ati anani manage, ati master fanyaga hivi usifanyage hivi.
Mm. Mm.
Mimi niko tu kivyangu. Ni mimi ni moyo najituma.
Mm.
Ni moyo nimekaza tu kama moyo wengine.
Mm.
Na ndo nakam na mimi najua wenyewe.
Mm.
Najua nitafika tu.
Mm. Sasa wewe kama master side hustle yako hasa inakuwaga gani?
Mimi uko na rotation ni ubebaga wase.
Mm.
Na hiyo tu ndo nipiga shughuli. Hiyo shughuli tu ya kubeba watu, hakuna shughuli nyingine niupiga.
Mm. Obviously unaweza taka kutupeleka hapo, si ndio? Hapo tutaenda, si ndio master?
Ni kweli.
Stay tuned, tuende hapo mali master ufanyia kazi, ndio tuweze kushare na sisi stories, si ndio?
Bana.
Na wewe umetulia sana. Hadi bado mnafanyanga naye job.
Huyu ni mori wangu tu bebe na hapo stage.
Mm. Unaweza ambiaje wasee hapo kwa kamera? Hebu tutoe wasee message moja.
Mi yenyewe naweza ambia wasee, kwanza vijana sana sana, wache kuchai. Kitu ingine, watu wa nduthi si mafala. Vijana kujeni tufanye wira na nduthi. Mwache kupiga watu nyongolo pale, unapiga mama wa kibanda kisu, hiyo si form. Form ni kureform. Bana.
Sawa. Hiyo ndio message yake. Hata umetuambia unaitwa nani?
Naitangwa wazimu mkuu ama chizi mkuu.
Anaitwa Chizi Mkuu. Umesikia amesema form ni kureform, si ndio?
Form ni kureform.
Kwa hivyo make sure hapo umereform vijana. Kwa hivyo mimi naambiaga mjitume ama utumiwe. Stay tuned, tupatane kwa tuende hapo hivyo Mali Master anafanyaga kazi.
Bana.
Ndio.